Okay guys, mambo vipi? Producer kb hapa anaongea. Yeah, ni kukumbushe kama huja subscribe, mfanya kusubscribe hapo afu tuendelee. Yeah, leo nitafundisha namna kupiga beat, namna simple bila kupiga vinanda wala kupiga piga makiki. Yanamaanisha bila kutumia huku kabisa. Okay, sorry. Namaanisha bila kutumia kabisa huku. Sawa? Ni sample za Afropop ambazo wewe kama wewe utazidownload, ambazo utachagua sample kuzipata, au unaweza kutaka nikutumie, zipo za kutosha, ila kwa leo nitawafundisha hizi, ambayo ya kwanza itakuwa na sound ya umeona, hiyo nilichukua mtandaoni. Ya pili hii ya tatu ni hii hapa, ni kama kinanda. Yeah, sometime wazungu wamerahisisha mambo, Waafrika wamerahisisha mambo, ni wewe tu. Sio njia rahisi, sio njia nzuri, but kama ni beginner inakufaa. Okay, cha kwanza nitaangalia tempo yangu. Tukifungua kabisa FL Studio inakuwa na tempo ya 130. Okay, mimi nitataka tempo yangu ya 197 au 98. Yeah. Kwa hiyo baada ya kupata hivi nitaangalia ni kitu gani nianze nacho, hiki au hiki. Ni ubunifu tu, unaangalia watu wanafanya nini. Kwa mfano mimi naanza na hii. Unajua kwa nini? Ndio umesikia ndio na sound. Yaani mtu akisikia inavyoanza mtu ana feel kabisa huu ni muziki. Okay. Tusipoteze muda, kwa hiyo itakuwa inaanza. Okay. Nitataka ianzie hapa. Kwa nitataka ikianzie hapa, zote mbili zianzie hapa. Yeah, nikukumbushe kama ni beginner, video hii inakufaa kabisa. Twende sambamba. Okay, kwa hiyo nitaziwasha hizi. Yeah, umesikia unavyo sound. Kwa hiyo njia rahisi nitafanya zikae nyingi, na hizi pia nitazifanya zikae nyingi pia, tuseme hata angalau hata tatu. Hii ndo njia rahisi sana kutengeneza beat. Ukishaelewa huku ndo naweza kuanza kupanga vinanda vika sound fresh, ila mwanzo uelewe hapa. Okay, kwa nitataka ianzie hapa, kwa hiyo itakuwa na sound. Yeah, umesikia inavyo sound. Kwa hiyo lazima uweke na vionjo vile kama vya beat. Sawa, kwa mfano hapa nitaweka sample moja, napenda kuitumia hiyo sample. Okay, nitaweka kisample hapo, nitaipunguza sauti kwa itakuwa na sound. Okay, unaweza ukaweka logo yako au producer, labda producer nani, mimi naweka kwangu.
KB Classic on the beat. KB Classic on the beat.
Okay, tutafuta. Okay, natafuta na sample nyingine niweke hapo ikae fresh. Oh.
KB Classic.
Okay, anyway, unaweza kutengeneza kitu kama, ila huku naenda mbali, ila itabidi tu tufanye mara zitakuwa zina sound namna fulani. Okay, sorry. Yeah, nataka kutengeneza kitu kama hiki hapa. Yeah, sorry, naenda mbali, ila ilikuwa inabidi tuangalie na sound hii. Kwa hiyo tutaiweka hapa, kwa hiyo itakuwa na sound labda ya umeona, naweka tu na vionjo vidogo tu.
KB Classic on the beat.
Okay, huwezi ukaacha ikaenda hiyo, itakuwa haijanoga. Sasa cha kufanya, unaweza kuongeza kitu kingine, unaweza kuweka hata hiki kisample. Yeah, naona hiki ndo kime. Sasa baada ya kuweka hiyo, ongezea na kitu fulani hapa ili una ujuzi katika kutengeneza biti zako. Kwa hiyo kuna sound. Okay, nimependa ilivyoingia. Yeah, kwa hiyo inakuwa ni kitu kama hicho hapo, inakuwa ni very simple. Kwa hiyo unaweza kaona sijatumia, sijaweka kitu kingine, sijapiga vinanda, sijapiga kiki wala sijafanya nini, ila unatengeneza kitu ambacho kinakaribia kueleweka. Sawa, unaweza ukalimix ukalitumia kama hivyo hivyo, ni kama ni simple work nini unafanya. Kwa kama ni beginner, hii tutorial inakufaa sana. Usisahau kusubscribe hapo, usisahau kushare link, usisahau kucomment, usisahau kuniambia nifundishe nini. Yeah,